Musoma tunaambiwa kwamba wakati waumini wa dini ya Kiislamu kote nchini wakitekeleza ibada ya Eid el-Hajj, Waislamu nchini wameaswa kushikamana na kuzingatia mafundisho mema aliyoacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuhakikisha wanakuwa kitu kimoja ili kuilinda na kuidumisha amani iliyopo kwa kukemea kauli na vitendo vile vyote vya uchochezi vinavyoashiria kuwepo kwa uvunjifu wa amani nchini.
Ibada ya swala ya Eid al-Hajj imefanyika katika viwanja vya shule ya msingi Nyakato vilivyopo mjini Musoma na kushuhudia idadi kubwa ya waumini wa dini ya Kiislamu waliokuwa wamejitokeza kutekeleza ibada hiyo ambayo mwaka huu imebeba ujumbe mkubwa unaolenga kudumisha amani ya nchi.
Tumesali uwanja mmoja, hutuba tumepata nzuri, swala tumepata nzuri, na tumeshirikiana, na namwomba Mwenyezi Mungu ajalie tuweze kuheshimu viongozi wetu wa serikali, lakini tuwaheshimu viongozi wetu wa dini na kufuata mwenendo ambao anautaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Baada ya kumalizika kwa ibada hiyo, waumini wa dini ya Kiislamu wakapata wasaha wa kutakiana kila la kheri ya sikukuu hiyo.
Inaonyesha namna gani ambavyo Uislamu unatufundisha kushikamana na umoja, lakini pia Uislamu unatufundisha kushikamana na amani bila kujali tofauti zetu wala bila kujali itikadi zetu, kwani Mungu wetu ni mmoja na mtume wetu ni mmoja na kitabu chetu ni kimoja.
Jambo hili ambalo limefanyika ni jambo ambalo ni adhimu sana, kwani haijawahi kutokea katika mji huu au katika viwanja hivi kufanya ibada ya pamoja katika taasisi mbili tofauti, Al Jazeera pamoja na BAKWATA.
Na Waislamu wanatakiwa kueneza amani popote watakapokuwa, kwa sababu hiyo ndio kauli mbiu ya Uislamu.
Ahmad Nandonde, Channel 10, Musoma.